Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ataguswa Tayageni, ataguswa Imani Kajula, wataguswa wajumbe wa bodi, ataguswa Mo. Tufike mahala hawa tuambie ukweli ili wajue kwamba na sisi mashabiki tunafanyaje, tunaumia. Tunafika ukweli tuambie kwamba nyinyi na wachezaji ndio moja ya chanzo na sisi kutokupata nini matokeo. Brother, wako wachezaji unaona kabisa hawana hali ya kuipambania timu yetu. Why? Huwa kawaida Simba hatuna asili ya kuwasema wachezaji wetu, tunawalea vizuri, lakini nafika mahala tumeshawalea imetosha. Tuseme tu wachezaji wa Simba mnatuchosha, wachezaji wa Simba mnatuaibisha, wachezaji wa Simba mnatudhalilisha. 1968 ndo mara ya mwisho Simba anafungwa goli 5 kwenye nchi. Hatukufungwa goli 5 Simba ile ya kuungaunga. Why? Kwa nini leo Simba tunakwenda katika kusuasua? Guys, niwaambie mashabiki na wanachama wa Simba, tufike mahala hao wachezaji, kwa sababu marafiki zetu na majirani zetu, tuwaambie ukweli kwamba wanatuumiza. Kama kuna shida watuambie, kama walipi mishahara watuambie, ili tuondoke tukawahukumu watu ambao wanastahili kulipa nini mishahara. Brother, Simba ndio klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati inalipa mshahara mkubwa kuliko timu nyingine yoyote. Simba ndio timu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati inawalipa wachezaji mshahara mkubwa kuliko timu nyingine yoyote. Simba ndio timu ya kwanza inaongoza kwa bonus ya Afrika Mashariki na Kati. Simba ndio timu inaongoza wachezaji wake kuishi vizuri. Why wanashindwa kujituma? Wako baadhi ya wachezaji wanajituma na kuna baadhi hawataki kujituma. Kwa nini? Guys, hii nembo ya Simba ukivaa hii, asili ya kwanza kuhakikisha unatoka jasho na damu ukipambania nini? Simba. Na ndio maana sisi tukivaa tunasafiri kwa ajili ya Simba. Guys, watu wamekufa brother kwa ajili ya Simba. Watu wameacha familia zao kwa ajili ya Simba. Watu wameingia umaskini kwa ajili ya Simba. Kwa nini wachezaji wa Simba mtaki kujitoa? Kuna baadhi wanajitoa, kuna baadhi hawataki, sio? Simba ni klabu kubwa brother. Hakuna mkubwa zaidi ya nini? Ya Simba.
Sasa tumeona
Tunawaomba wakitaka wacheze, wasipotaka bora tucheze na watu watano, lakini watu ambao wanaopambana jasho na damu kuipambania Simba.
Sasa tumeona kwamba lawama nyingi umekuwa ukizipeleka kwa wachezaji. Je, kwa hiyo maanake unataka kumaanisha kwamba Robertinho alikuwa kama ni mbuzi wa kafara tu kwenye hili?
Moja ni kiongozi wa technical bench ni Robertinho. Kwa hiyo kama wachezaji wanapata mshahara, wanapata kila kitu, cha kwanza naulizwa mwalimu, kwa nini mwalimu timu haipati nini? Matokeo. Sio? Kuna hatua ya kwanza, kuna hatua ya pili, kuna ya tatu. Ili upate hatua ya 100 lazima uanze moja. Hatua ya kwanza amemtoa Robertinho, is okay. Hamna shida. Lakini sio Robertinho tu.
Wewe unadhani ni mwingine yupi anayestahili kutoka pale?
No, viongozi wa Simba ni watu wenye akili timamu, ni watu wenye mitazamo, na wao wanajua mpira. Ukimwona kiongozi wa mpira naye anajua nini? Mpira. Maana yake wao wanajua, wanaona kabisa huyu anatoa jasho na damu kwa ajili ya Simba na huyu ajitoe kwa ajili ya Simba. Mchezaji asiyojitoa, piga panga. Kwa nini mnakubali kuwalea? Mwisho wa siku nyinyi viongozi ndio mnatukanwa. Mwisho wa siku nyinyi viongozi ndio mnadhalilishwa. Kwa nini mnakubali kukaa na watu hawa? Watu hawa?
Je, wewe unadhani ugonjwa huu uko juu ya ngozi peke yake, si haufiki hadi ndani ya moyo?
Brother, ni kitu ambacho kuna vitu vinaonekana. Mchezo wa mpira ni mchezo wa hadharani, kila mmoja anafanyaje? Anaona kwa kutumia macho. Mtangazaji japo unanioji, kama kweli huu ni usiku na unaokubali usiku, Mungu aliumba mbingu na ardhi yupo na anakusikia. Wewe uone kwamba kuna wachezaji wa Simba wengine hawapambani? Wewe uone? Uone?
Tunaliona.
Mbona umeshika na kigumiza muoni?
Kama nani unadhani?
Nasema huoni kuna baadhi ya wachezaji hawajitumi?
Kama nani mchezaji, kama mchezaji gani?
Waswahili wanasema usiku ukizidi sana, babu yangu ananifundisha usitaje watu majina. Lakini wakati utafika na muda utafika tutazungumza. Tunawaambia wachezaji wa Simba tumechoka na haya mambo ambayo yanatokea.
Kisugu, wakati ukizungumzia kuhusiana na wachezaji unalaumu sana. Kuna swala la posho ambalo wachezaji nao linazungumzwa, hawajapata posho.
Waseme, waseme, na wakisema hawajalipwa mishahara, na wakisema hawapati posho, na wakisema hawalipi mshahara kwa wakati, wa kwanza nitakuwa mimi kuonyesha vidole viongozi waliokuwa madarakani. Kwa sababu siko Simba kwa ajili ya mtu, niko Simba kwa ajili ya furaha na amani ya moyo wangu. Brother, mimi juzi Baada ya kufungwa goli 5 kuna tukio lingine lilitokea, sitalisahau kwenye maisha yangu. Liliniumiza kuliko kuniumiza goli 5 zilizofungwa. Na mtoto wangu anaitwa Faris, ana miaka 4.5 brother. Cha kwanza anarudi ndani kabla sijakaa chini ananiambia baba, namwambia unasemaje mwanangu? Ananiambia mimi nahama timu. Unaenda timu gani mwanangu? Unaiacha timu bora mimi niende Azam kuliko hii timu itakuja kuniua, bado mtoto mdogo. Brother, nilitoka na machozi, mtoto mwenye miaka 4.5. Wanatumiza. Simba wamepita wachezaji wengi. Tena kuna watu wengine walijitoa kipindi ambacho Simba mshahara mtu anapewa shilingi 70,000, 80,000. Leo kuna watu wanapewa zaidi ya milioni 20 na something. Spirit ya upambanaji Simba imeshuka.
Kisugu, kuna taarifa kuhusiana na Enoki Nonga, alimtumia ujumbe Barbara Gonzalez ambaye alikuwa CEO wa Simba akimtaka arudi, pengine anao iliambatana pia na malalamiko hayo hayo ya posho. Vipi kuhusiana na hilo, hujalisikia?
No comment. Ni jambo ambalo sijalisikia, siwezi kulijadili, no comment.
Zipo baadhi ya taarifa ambazo zinasema baadhi ya wachezaji kwenye gemu iliyopita walifanya hujuma na wakasimamishwa na Simba Sports Club. Sasa kabla ya gemu ya leo haijachezwa, wakaombwa wale ambao wanasemekana wamesimamishwa waje kucheza. Je, hii imepelekea kucheza chini ya kiwango kwa baadhi ya wachezaji waliohusika katika ishu hiyo?
Simba na vyombo vyake vya kutoa taarifa kwa mashabiki wa Simba. Hakuna chombo chochote cha Simba cha habari au kupitia msemaji wetu Ahmad Ally aliyesema kuna wachezaji wa Simba wamesimamishwa. Kwa hiyo taarifa za kuziona kwenye mitandao sitazijibia.
Lisemwalo lipo, kama halipo.
Inawezekana pia halitakuja.
Kisugu, kuelekea katika mchezo mwingine, Simba ina kibarua kizito sana kwenda kucheza na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Pengine Simba hii ambayo umeiona sasa hivi, hiyo hatua ya robo itafika kweli wakati malengo ni nusu?
Mabadiliko yanahitajika ili kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wakati huu tunapita ni kipindi kigumu, kipindi kinaumiza, kipindi ambacho kinaweza kukatisha tamaa. Lakini kimsingi kama slogan ya Simba inasema tunafanya kazi nzuri. Ninachoamini waandishi wa habari ni taaluma, si ndio?
Yeah, that's true.
Mnaisimamia taaluma kwa sababu mmekaa darasani.
That's true.
Na uandishi wa habari mimi naweza nikasema ni moja ya taaluma shupavu sana. Inaweza kubomoa kwa muda mchache na inaweza ikaharibu kwa muda, ikajenga kwa muda mchache. Tusaidieni kwenda kuitengeneza Simba. Waandishi wa habari mmekuwa mangaika vichochoroni usiku na mchana kutafuta habari. Kuna muda mwingine zinafurahisha, kuna muda mwingine taarifa zinafanyaje? Zinakera. Lakini mimi naamini bila nyinyi Simba haiwezi kufika. Na bila Simba na nyinyi hamwezi kufanyaje? Kufika. Network ya Simba na waandishi wa habari ndio tunafika hapa lipo. Nendeni mkachukue muda wenu muwafahamishe mashabiki, muwafahamishe wanachama kwamba hawa viongozi pati yao ni hii, hawa wanachama pati yao ni hii, na hawa wachezaji pati yao ni hii. Naamini kama mtakwenda kutumia vyombo vyenu vya habari vizuri, mkaenda kutoa somo vizuri kwa mashabiki, naamini katika vilabu mitafaruku ya ajabu ajabu haitatokea. Leo mnashindwa kuchukua taaluma zenu kwenda kuwafahamisha viongozi walipochaguliwa madarakani majukumu yao ni yapi, wachezaji waliposajiliwa majukumu yao ni wapi, mashabiki majukumu yao ni wapi. Nendeni mkatumia vyombo vyenu vizuri, mkawaambie kwamba viongozi kazi yao ni kusajili, kulipa mishahara na facility zote ambazo zinahitajika kwa mchezaji. Wao wakishafanya hivyo wamemaliza. Hakuna kiongozi anaweza kuingia kwenye picha ya mita 105 au mita 110 akacheze mpira. Yupo? Guys, asanteni.
Shukrani sana.